Nasumbuliwa na mgongo na macho.
Mgongo na macho.
Ndio.
Mgongo una shida gani?
Mgongo unauma, unawaka moto, unawaka shida kidogo.
Unauma kuanzia juu kwenda mpaka kiuno.
Kuanzia shingoni na hizi jointi zote mpaka kiunoni.
Na muda unapoongea na wewe unasikia hivyo hivyo.
Baada ya kutoka nyumbani kufika tu hapo mlangoni nikasikia kitu kinashuka.
Hata hamna ametu raha hii. Unasikia kitu kinashuka.
Yaani baada ya kutoka kwenye bajaji sasa nimeshikilia mtoto kule kanyaga tu nashuka nikasikia kitu kinashuka kuanzia hapa.
Aha. Kiliposhuka kikaisha au kikarudi?
Hapana, kilivyoshuka sikusikia tena.
Ukusikia tena. Mna wivu nyie, mna wivu nyie. Mna wivu nyie, ninawaona. Kwa mpaka sasa hivi usikii tena shida kwenye mwili wako.
Mpaka sasa hivi kiuno sisikii. Sisikii kabisa hiyo. Yaani sasa hivi kile jinsi nilivyokuwa nimebanwa hapa hivi.
Eh. Nataka sasa hivi yani utoke hapa mzigo wote umemaliza.
Yaani sasa hivi hapa niko
Uko sawa? Magonjwa yote uko sawa. Sasa hivi nataka yani utoke hapa ukiwa huna shida yoyote.
Amina, nitashukuru sana.
Na ukitoka hapa uende tena Bugando, unaenda nyumbani kula na kunywa.
Amina, amina.
Sio naipenda.
Eh?
Macho yanakusumbua kwa muda gani?
Macho yananisumbua sasa hivi nina kama mwaka.
Una kama mwaka. Yanauma. Hayaoni vizuri.
Yaani wakati nimeingia, yani ulivyokuwa huku, yani kuona ni shida. Yaani naona kama viwiliwili tu.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi nakuona tu vizuri.
Weka makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mfalme Yesu tukuka.
Funga macho yako. Mtukuze Mungu aliyekufungua.
Mfalme Yesu inuliwa.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa kuwa ni mtakatifu, na umesema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Amen. Amen.
Mama huyu amekuja hapa na mizigo mizito.
Hey.
Wakati naendelea na ibada ukasema umefanya ushuhuda kwa ajili ya mama huyu.
Asante Bwana.
Nimeleta hapa kukidhi muujiza wa uponyaji wa mzigo mzito aliyokuwa amejitwika mabegani mwake na kiunoni mwake kwa jina la Yesu.
Oh. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Lakini sasa tazama Bwana, umeponya mwili wake, umeponya na macho yake.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Alikuwa anaona viwili viwili, sasa anaona vema.
Oh. Asante Bwana.
Mwili wake ulikuwa ni unauma na umebeba misalaba na mizigo, na sasa umefunguliwa.
Asante Bwana.
Asante Yesu kwa kuwa umeinuliwa kwa jina la
Tabibu mwema. Tabibu mwema.